Kwa mujibu wa kiongozi mmoja wa klabu ya Simba, amesema hawatasikiliza ofa yoyote itakayowekwa mezani na klabu hiyo tofauti na dau ambalo wamelitaja na kutishia kuishtaki klabu hiyo ya Norway katika shirikisho la soka kimataifa FIFA kwa kile walichokiita kumtorosha mchezaji wao. Kwa upande wa meneja wa Kibu Denis, Carlos Sylvester, amenukuliwa akisema wanatafuta namna nzuri ya kukaa na Simba ili kutafuta suluhisho la sakata hilo. Ikumbukwe kuwa sakata la Kibu Denis lilianza mapema mwezi uliopita baada ya mchezaji huyo kusaini mkataba mpya kuichezea klabu ya Simba kisha kuomba ruhusa na kutimkia nchini Marekani kwa ajili ya mapumziko na kutorudi kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao mpaka sasa. Nimezungumza na Dominic Salamba ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania na hapa ametoa mtazamo wake kuhusiana na sakata la mikataba kwa wachezaji wa Kitanzania.
Nafikiri kabla kwanza ya kuwaangalia wachezaji, tuangalie klabu zetu kama je zinafuata utaratibu, kwa sababu utagundua kwamba yaya yanafanyika ni baada ya kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo sio sawa kwa upande wa hizi klabu zetu kwa kuweza kuwarubuni hao wachezaji. Lakini je, wanapowarubuni na baadaye ikaonekana kwamba kuna makosa yalifanyika, nini kinafanyika kwa maana ya mashirikisho katika haya mambo? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wanasimamiwa na watu mbalimbali na wengi wao ni watu ambao wanahusika na vilabu hivi vya mpira. Sasa hao kama watashindwa kuwa weledi, maana yake ndio inapelekea sasa nao kuingia katika hayo majanga, kwa sababu ukiangalia kwa sehemu kubwa hawana utaalamu au knowledge ya kuweza kudili na masuala ya mikataba. Wao kazi yao kwa sehemu kubwa ni kuweza kucheza mpira, na ukizingatia wengi hawajikita zaidi kwenye mambo ya sheria na management. Kwa hiyo nafikiri kwa tuangalie wale ambao wanakuwa wanasimamia, badala ya kuanza kuangalia pengine maslahi binafsi, waangalie pia picha ya wachezaji. Sababu mimi siwezi nikaamini mchezaji anaweza akakaa tu mwenyewe akajibunia akafanya jambo fulani huko akijua kwamba lina madhara, isipokuwa kuna watu ambao wanakuwa wanakaa na kuwaaminisha kwa pengine hata kama umesaini huku fanya hivi, tutafanya hivi na hivi na hivi ili uweze kuwa faida yake. Angalia akipima ni kazi yake, atafuta pesa, anakuta anaingia kwenye mtego. Kwa hiyo ni vema hawa kama ni mawakala, lakini pia na timu husika ndio zile za kwanza kuweza kuheshimu mikataba na makubaliano baina ya mteja na timu nyingine. Nafikiri itakuwa jambo la msingi zaidi.